Naam, bismillahir rahmanir rahim. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala: as-salawatul khamsu wal jum'atu ila al-jum'ati wa Ramadhanu ila Ramadhana mukaffiratun lima bainahun idha jtunibatil kabair. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Naam, ahbaba Rasulillah, hii ni hadithi yetu takriban ya 26, na ama tafsiri ya hadithi hii ni kama ifuatavyo. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira Allah amuradhi, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, kwamba ya hakika mjumbe wa Allah rehma na amani za Allah zimshukie, qal, amesema as-salawatul khams, swala tano, waljumaatu ila aljumaati, na Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine, wa Ramadhanu ila Ramadhana, na kutoka Ramadhani moja mpaka kufikia Ramadhani nyingine, mukaffiratu, ni kifutio cha madhambi, lima bainahunna, yaliyopo kati yake. Yani mtu anaposwali swala moja ili aifikie swala nyingine, pale kati anapofanya madhambi, basi madhambi yake akienda kuswali swala nyingine huwa yanafutu. Na kutoka Ijumaa moja mtu anapofanya madhambi katikati pale, madhambi ambayo si makubwa, akafanya madhambi yake mpaka ikafika Ijumaa nyingine akaenda akaswali Ijumaa, basi mtu huyu pia anafutiwa madhambi yake. Lakini hivyo hivyo kutoka Ramadhani moja mpaka kufikia Ramadhani nyingine, mtu akaja akafunga Ramadhani hii akafikia Ramadhani nyingine, Allah akamjalia akapata uzima na afya, akafika Ramadhani hiyo akafunga, basi mtu huyu huwa anafutiwa madhambi yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio anavyosema, lakini anamalizia anasema idha jitunibatil kabair, mahala ambapo mtu huyu atajiepusha na madhambi yaliyokuwa makubwa. Ina maana mtu anapofanya madhambi madogo madogo, akiswali swala ya adhuhuri akafanya madhambi pale katikati yake, akaenda akaswali swala ya alasiri, basi mtu huyu anafutiwa madhambi yale yaliyokuwa madogo. Ama yale makubwa mtu huyu hatosamehewa mpaka afanye taubatun nasuha, na taubatun nasuha si mlango wetu sisi, tunazungumzia hadithi hii. Kwa hiyo ndugu zangu, hadithi hii inaonyesha umuhimu uliokuwa mkubwa kabisa wa mja ajikurubishe na zile ibadati ambazo ni mashuhuri, mfano hiyo swala za kawaida, swala tano, lakini pia swala ya Ijumaa, lakini pia somu ya Ramadhani. Kwa hiyo tushikamane na haya, tushikamane na mazingatio haya ili tuweze kupata radhi zake Allah tabaraka wa taala. Kumalizia niseme alkamalu lillah, mkamilifu ni Allah tabaraka wa taala. Pale nilipokosea basi ni kutokana na udhaifu wangu wa kibinadamu na uchache wa elimu yangu. Wallahu a'lam, na Allah yeye ndiye mjuzi zaidi. Ahsantum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.